Ni vizuri ukajijenga kisaikolojia au kifikra vizuri, ili usije ukashusha thamani yako kwa leo uko na huyu, kesho uko na huyu, kesho uko na yule, kwa sababu ndogo ndogo ambazo unaona aidha hamuendani kwa tafsiri nyepesi, au uwezo wako ni mdogo kiasi kwamba unashindwa kukabiliana na changamoto za mwenzako, kwa sababu hamkuzaliwa wote, mmekutana, mmoja na tabia zake, mwingine ana tabia zake. Hizi ni sababu zinaopelekea mtu mmoja kulia kwa namna mbili: kulia kwa madhara atakayoyapata, kulia kwa kutodumu na kile anachokitaka katika safari yake ya maisha. Nikaona niyazungumze haya kukushawishi kuwa na uvumilivu, kujifunza namna gani unamuelewa mwenzako, namna gani unatatua changamoto za mwenzako, ili mradi wewe na yeye mfike salama katika safari yenu ya maisha. Siku moja niliwahi kutana na mzee mmoja, mtu mzima, mzee wa hekima, akawa ananiambia TR Msigwa, na kuuliza swala. Nikamwambia niulize. Akanambia, ulishawahi kupika maharage? Nikamwambia niliwahi. Akanambia, unavopika maharage wakati unapuliza kuni, huenda kwenye kupuliza ule moshi ukakukera kiasi kwamba machozi yakakutoka. Nikamjibu ndio. Swali lake sasa ananiambia, una hakika gani kuni iliyokuwa nje ukiweka kwenye moto haitokukera, haitokuumiza, haitokutoa machozi? Nikamwambia kwa kweli hilo ni ngumu, labda ningekuwa mtabiri. Na kutabiri ni kubashiri, unaweza ukatabiri vyema au usitabiri vyema, lakini kwa ufupi hilo ni gumu, huwezi kujua. Akanambia ni vyema ujifunze kuwa mtulivu, mvumilivu, huku ukitafuta njia bora itakayokufanya wewe na huyo mwenzako muweze kufika salama katika safari ya maisha yenu. Kwa nikaona ni vyema, kwa sababu naongea na watu wengi ambao wamepata bahati mbaya ya kugundulika na maradhi haya ya kisasa ambayo yanaonekana kutusumbua zaidi, wakikatisha mahusiano kwa sababu tu anavyofikiri yeye ndiyo anadhani na mwenzake anafikiri hivyo, au anaweza kuwa hivyo alivyo yeye. Hii ndio changamoto kubwa inayowakabili baadhi ya watu kwenye safari ya maisha. Wale nitaobahatika kuwashauri nitawashauri, wale wasiobahatika kuwashauri sintoweza kuwashauri. Lakini hili ninalolisema nikiliweka katika mtandao, kuna mtu anaweza akalisikiliza akachagua ya maana yakamfaa katika safari yake ya maisha. Tusiishi kwa kutafuta vizingishio au sababu, kumbe tulikosea kwa kushindwa kudhibiti hisia zetu. Tuliamua tu kuwa na maamuzi kutokana na presha na kile kilichojitokeza katika safari ya maisha yetu. Ushauri wangu, tusiishi hivyo. Tukiishi hivyo tunajiweka sehemu hatarini zaidi.